And then nilikuwa nimezaa na dem fulani, nilikuwa na mtoi dem anaitwa Joy. And then okay, by then Rachel hakuwa anataka mambo ya mtoi, but haikuwa na shughuli, sikutaka mambo mob juu nilipenda Rachel na tukakaa na yeye for 7.5 years. Nilimtoa Kariobangi kwa jamaa anaitwa Steve.
Oh.
Na huyo jamaa alikuja kwa mkora, sijui aliibiwa juu ya pressure ya Rachel. Lakini mimi Mungu alinisaidia, mimi nilitoboa. But mimi nilipambana tu na yeye, but she fucked my life.
How did she fuck your life?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yenye nataka niwaonyeshe the real recording yenye ilifanya tukachangamka. Nikauliza watu kama ni nyinyi mnaweza fanyiwa hivyo mtafanya aje? Kama wamenyamaza wote. Sali mambo. Guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo wadau. Tap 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 tap. Twende nalo. Ah, Dana ume drop tena. Ah ah. Hey. Guys, tap tap na mna heart me the host. Tuna tap tap twende nalo, tap tap and heart me the host. Tap tap and heart me the host guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo, twende nalo. D, I hope you are fine.
Hey, sema.
I hope uko poa.
Nafaa kuchange profile yangu kidogo kama. Nilikuwa nataka kuchange profile. Ui, niko poa.
Well, guys, hebu mtap tap na mna heart me the host, mtap tap na mnaweka love emojis hapo.
Wacha ni nini? Wacha nitoe, wacha niweke profile ama ninifanyaje? Acha ikae basi. Tapuru, habari zenu?
Ika hivyo.
Hebu mnipatie uhondo uhondo. Kuna maneno wapi?
Ai, ati sijui nini mimi. Unajua watu wajuange mimi nakuwa kichwa ngumu vibaya sana. Uzuri sister yangu amewaambia aje.
Unajua watu wa TikTok wako fani, ati watu wengine wanafaa kuenda kwa platform zingine watu wa troll Diana wakiwa kwa guest, lakini wewe nikiwa nimesimama hapa tukiongea ati we ni mbaya.
Yeah.
Wao wenye wanaenda huko kwa Jacqueline, yeah.
Imagine, unajua they really don't know.
Wanaenda huko kwa Jacqueline, wanapanda ma platform wanafanya kila kitu, lakini
Na unajua
yawa.
wachana nao washenzi hawa. Unajua wameenda hivyo wang'ara, sister yangu akamwambia aje, nyinyi hamjui mtu mna deal na yeye. Akaambia mna TD hivi. Anakuwa kichwa ngumu akisema nini, mumwache kabisa juu nyinyi mtashtuka.
Ati Mwakuma alikuwa na kutusi, si unasikia jina yake kwanza? Si hiyo ndio jina yake. Mimi Mwakio hata sishughuli. You guys, I am focused on one person. Sina haja na hao watu wengine.
Hapo hebu waambie Diana, uambie tunafocus na mtu mmoja, tunakuanga hivyo
Mimi hata mkipiga kelele, mimi ni my focus ni Rachel Kinyongi. Hakuna kitu kingine.
hapo sasa. Kaende kaende
I am not, si move away from it. Wenye wanafungua ma platforms kunichamba kwa sababu wanamsupport, niko kwake. Sawa, mimi msinipoteze, niko busy. I am focused, I'm driving. Ninaelekea wapi? Destination Rachel Otuoma. Sawa. Hiyo.
hapo sasa, kaende kaende. Ai.
We are, unajua ati one day Diana utapata kiboko yako. We, mi hutembeanga na kiboko katikati ya mguu zangu.
Angalia watu
Kiboko yangu ni kuma yangu. Nash, kiboko yangu ni kuma yangu, natembeanga nayo.
ati Diana tunaambiwa ehe, unajua Diana alikuwa amejitoa manguo kwa live yako. Ndio nimwambia aje? Umeenda mwenda wazimu kwambia ehe, okay, muliona, is there any evidence? Alifungua kamera, mutanikoma. Na kila mtu amenyamaza hapo.
Na kama nilitoa manguo wanataka kufanya ni watai reverse.
Sijui, unajua mimi hujua kuchualoa watu, mimi ndio kuwacharaza. Unajua mimi nawaelewa washenzi sana. They are very tribal.
Na mkumbuke hii wiki yote hatukunywi dawa.
No way, no.
Msiwapate mkikunywa dawa. Black Forest sasa, how are you doing?
Hakuna mambo.
Fine, thank you, dear. How are you guys?
Mambo, niko poa sana mimi. Sahii napaka paka tu makucha najitayarisha, napaka makucha zangu black.
Mm-hmm. Ah, yeah, I know the colors. Yeah,
Ndo ikuwe vizuri juu.
I know. Na hata sijakunywa dawa pia.
V8 mambo, hebu pamba.
Hapo hatukunywi dawa, never. Nimemtuma apande hapo.
Acha V8 atupatie. Huko nje ni waje? Huko nje mko aje? Msimnipe uondo ya huko nje guys. Aki mimi nimemiss vitu. V8 ni aje?
Poa, mwezi niacha nikule salari yangu polepole. Unanilipa na bado mnafungua live. Hey, wow.
Unajua V8 nilikupata. Unajua nilikupata huko kwa CG St Clifford. Eh, uko busy. Eh? Haki nyinyi watu wa BP. Eh. Hey.
Nakwambia alikuwa na shout.
Hi, Queen, how are you?
Mnajua hata kusema hiyo word inaweza fanya live iangushwe.
Kwaje?
Unajua?
Yeah, I know.
Yeah, so sisi ni watu wa BP, tuseme sisi ni watu wa BP. So mjue BP, msiziite jina kwa sababu nini iko sensitive.
Ujue.
Hizi accounts za US. Unajua niliangushwa kwa sababu gani? Sijawaambia.
Mm.
Niliangushwa kwa sababu nilisema huyo nitamaliza tu kama kifo. Unakumbuka? Nikisema hiyo word. Kifo. Nikisema nini mpaka kifo. Sasa vile nilisema hivyo wakani flag mara ya kwanza. So unajua sasa ile walini flag mara ya kwanza sikukuwa nimeona. Alafu ya pili ndio sasa wakanifungia na wakaniambia kama nataka kuappeal na wakaniambia reason, wakaniandikia nini content ya nini ya kusema ya kifo na nini za kifo. So hivyo ndo waliniangusha na wakaniambia ni appeal. Sasa vile ni appeal ndio wakanirudishia account. Hivyo.
Haya, akaunti ilikuwa imeenda.
Wali disconnect tu, haikukuwa imeenda. Wali disconnect tu the live.
Oh. Mm.
Yeah. They just disconnected the live. Unajua TikTok USA iko sensitive ku disconnect live. Unajua hizi accounts, nilijibu comment Josephine, kumbe unakumbuka. Hizi accounts za US zina hata uweke love emoji ama ufanye nini, hizo hazi affect. Au hizi accounts zetu ziko very sensitive na words zingine.
So less.
Yeah. Za Kenya ndio nafikiria watu wanamwaganga malove emojis, huko hakuna. Haifanyika nini, mkajipata down, chekesha, pole. Poleni Shylock. Otherwise, how are you guys doing?
By the way, nimecheka, nimekutana na clip.
Ehe.
Nani? Nyako alikuwa live asubuhi, alafu alikuwa na mtu kwa guest, alafu akitaka ku end live akamwambia shuka nisikuangusha unge kwa wajane. Akasema hizi ni uchokozi.
Ati nini? Ati nini?
Yako ni mjinga sana.
Ati alifanya nini?
Alikuwa kwa guest na mtu hapo juu, sijui ni anaitwa, anajiita Suvi ama anaitwa nani. Sasa akamwambia akitaka ku end live, akitaka kuangusha ati shuka nisikuangusha uanguke kwa wajane.
Ehe.
Ati kwanza amesema waanguke huko kwenye kuna uji kwa wajane.
Wacha kunifanyia. Aki Pastor Lundi yao.
Yako leo nako umenibamba, aki nimecheka
Ati
Na sahi amerevuka.
kwa nguvu kwa hiyo.
Sahi amerevuka, anaambiwa house tour, anasema saa hizi nimerevuka, mtakuwa mnashinda hapa ndani ya nyumba, hakuna nje.
Hey.
Ya hata akiclean jana hakuwaonyesha bedroom, alisema privacy inahitajika, which I loved that. Unajua kitambo alikuwa anaanza tu comment section, tunaweza fanya hiyo. Hao ndio watu walikuwa wanauza wanamuuza.
Hiyo ndio kama anauliza kama iko wapi. Kama is the lessons zenye amelearn.
Pastor Lundi, hiyo ndio kama yako ilikuwa kukua humbled. That is what happens. Humility, unasikia? Na we yako haiwezi kuwa mbaya because uko na watoto. Umeelewa? Mimi spirits za watu wetu hawapatiangi watoto wateseke. Uko na watoto, kwa hivyo we yako iko tu sawa. Ndio maana hukuenda pali pabaya sana. Lakini kama bado unahitaji watu wafanye kazi, endelea. Champion, wewe umekuja hapa kwa wachawi kwa nini?
Ona Diana na kina Viet na kina Black Forest. Ona naenda kwa gate kuchukua kitu. So mkisikia
Sawa.
Koma.
nimenyamaza, yeah, mtap
Guys, tapuru, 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 tapuru.
Acha nikutumie, acha
naendea kitu nakuja.
V8, hebu tupatie
nikutumie kwa hii salari yangu nini uniletee kangumu hapo nje niko.
chekesha. Black Forest huko nje uhondo ni.
Zilikuwa tu hizo clip, nilikuwa ninaangalia tu hizo clip.
Dakika moja wadau.
Leo clip zilikuwa za Pastor Olundi.
Asubuhi, okay, asubuhi wakina nani? Wakina Gigidola felt it's high time kukuwe na peace and nani anaitwa Mam Gladys alikuja hapo juu and like Mam
Eh? Ati nani?
si ngoja nimalize kuongea, najua inakuirritate na masikio, lakini wacha nimalize.
Wacha ni mute nikupigie.
So Mam Gladys talked to Rachel, but then Lady J kusikia that Mam Gladys ameongea na Rachel, she's not about it. She's not about it. She's not happy about it. So ameenda akafungua koti, akatafuta Mam Gladys, akatumana Mam Gladys akuje. Like clearly if you listen to that clip, you will know yeye anataka hii kitu ikuwe kama content. Anaitaka ikuwe, yani akona haja icha yenyu hii kitu yenyu aingie ndani na mapua na kichwa.
Kesi. Hakuwa na kesi. Si hata ukumbuke hana kesi.
Hana kesi.
Si unakumbuka akiambia watu walete kesi, walete kesi ndio ifunike hii story ya nani ya Rachel.
So anagombanisha Mam Gladys, anamwambia yeah.
Hana kesi.
Sa anaambia Mam Gladys ati mbona amekupigia, amempigia Rachel wewe simu, you are the, amepigia Rachel simu, you are the problem. You are the problem, so unafaa kupigiwa wewe simu, not Rachel. Like clearly you can hear that woman talk na unajua si ati ana support Rachel, hapana. Anataka hii story yenyu iende huko kwa koti, anataka kuifanya content juu haimuhusu.
Kichwa yake ni mbaya. Anita amechukua kichuki yenye ako nayo na JB. Guys, you people actually leave JB alone yawa. JB has nothing at all to do with this. And also please, mimi huwa siitangi watu marafiki kwa vita zangu. Those who want to align, align by themselves. Mimi, I just do my things by myself. Unajua Jacqueline, problem yake amekuwa clouded na uchuki yenye ako na machungu tangu nifunge nini zake, mashule zake. Hiyo ndo bado amebeba mpaka saa hii. Unaona? So hiyo ndo inamsumbua. So yeye hata hakuna reasoning anaweza kuwa nayo. And also she doesn't get it. Unajua most people kwa hii app hawaelewi chochote. Unaona?
You know there is one thing, Diana one haingiliangi vita za mtu. Akipata kama mnapelekana na mtu anaacha mnapelekana mpaka mahali mtafikishana. Na yeye vita pia atakangi kusaidiwa. Wewe una embark on that journey wewe ukitaka, lakini si ati yeye anataka watu wamsaidie. That's what people are forgetting too. Nani JB's husband was not abused, was not brought on TikTok, was not brought on social media. Watoto wake wakuleta social media. This is all about Diana. JB has nothing to do with this.
Another thing, kwa guest we need to check on who's anapanda na nani ana nini. Need to be very careful.
Yeah.
Hapa ni nyumbani, tunajua watu wenye wanakuja hapa.
Jana
Hapa ni home.
asubuhi unajua ulilala ulituachia shida kubwa sana.
What happened? Unajua hii asubuhi si eti kulala. Nililala tu na nikalala kidogo hivi tu. Kidogo hivyo ndo nikakimbiza kijana wangu kwa hospitali.
Pole pole. It was chaotic.
By the way, we are sorry for him.
Ray will be okay.
Yeah.
Ati nipandisheni.
I don't know why people feel when we are against what happened, we are fighting for D, and when other people wako na Rachel wao hawamfight.
Wacha nikuambie let me tell you what is happening in the street. When people don't like the truth, they hate even those people who tell them the truth. Unaamka tu unapata mtu anakuchukia because what you do is tell people the truth, and people hate hearing the truth.
Yeah.
And then if you're my enemy and I'm in trouble, that is when you rejoice when something is happening to me. That is what is happening. Ndio maana unaona watu huku nje wako na double standard sana. Because they are into letting Otuoma rest as if Diana's husband afai kurest. Wake anafaa tu kukaa. Plus when you start something you have to finish.
I've asked them, mnasema familia, nimeuliza watu, mnasema familia ya Otuoma itafeel aje?
You have to finish.
Kwani baba ya watoto wa Diana hawana familia?
Ah, ana familia.
Ama watoto wa Diana pia sio familia?
Watu uko na double standard sana.
Saseni vipi, mkoaje Black Forest di mambo?
Hi sweetheart, Mama Lao.
Sana mama yao.
Mkoaje? Yes, sasa jana mahali nilisutwa wewe.
Poa.
Nyinyi mkiwa huku kwa vita, huko Karo alikuwa amefungua live nikafly vup. We, sema kukanyagwa.
Ati ulikanyagwa, kwani walikukumbuka? Na nikuulize, kwani niliwaacha kwa shida aje Black Forest? What happened when nilitoka?
Yeah? When?
Black Forest alikuwa kweli, alikuwa kweli,
In the morning. In the morning.
Black Forest hakukua V8. Nani what nini ilifanyika?
Hakukuwa nani hao wali drop tena wakapanda tena tena wakadrop juu ya makelele. Then Abigail akasema tuwapandishe juu watengeneze peace na V8. Nikasema peace ya nini? Okay, I'm that one person when you cross my line on TikTok. I've never made peace on TikTok, by the way. To interact na nyinyi mkijua siku yenye mtu atakanyaga mguu yangu, we are done. So mimi nilikuwa naona hakuna haja, but later on walipandishwa juu. Wacha nani Caro M au kote serikali. Wewe hujakutana na clip? Serikali alimcharaza.
Oh, ya jana ya serikali.
Kumbe tena
Diana serikali jana alitoa matusi.
serikali ni serikali. Serikali alicharaza Carol M.
Oh, eh.
Na akasema niko class, hata nilikuwa ni graduate nipelekee Diana certificate, msichezange na mimi. Ai, matusi mpaka mimi zingine siwezi taka kutamka. Nilisema
Ala, serikali alitolewa kwa shimo. Serikali aliamua kuonesha serikali.
Serikali alikasirika.
alitoa serikali yake yote. Sasa moderator mmoja akafanya makosa akadrop Carol M, akasema munge mshukisha, nataka kumuonyesha.
Ah,
Akakaa comment section, serikali apoi moto, amemcharaza amemcharaza, akasema we Carol M akaona it's too painful, akaenda kwa Peter Kioi huko akaenda sasa huko hakuenda kutamka serikali V8, akanicharaza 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 akanicharaza.
sema shish.
Sasa nimekutana na clip yake, huyu nani amempandisha?
Uongee nini umefanya?
Hello.
Wewe unakuja na kelele, si uongee.
Jambo.
Sema.
Hapana, hao watu wenye wanakuja hapa na wako na jina za wanawake.
Mtafungiwa account, msipandishe hapa mtu
Si ndio?
Si hata
akwangi hapa juu.
Imagine huyo ni ako na jina ya mwanamke na ni mwanaume.
nashindwa nani amempandisha aki.
Guys, you better be careful.
Mtu akwangi hapa juu saa hii si wakati wa kupandisha watu.
Achani wanaangalia comment section.
Preserve, preserve, preserve the nini? Preserve the accounts, guys. Tuko na matanga. Msiharibu account.
Akona Diana, akona nini? Akona ex wa Recho.
Ako na nani? Ex wa Recho.
Eh, amesema hivyo kwa comment section.
Hata kama ako na ex wa Recho, si atuambie tu hivi vizuri tusikie.
Acommunicate kwanza kwa comment
Hebu
Oh, ni
section then.
andika, hebu andika.
yule mama mwenye anakuanga kwa soko mwenye anashindanga na ule kibogoyo.
Hebu tuone. Hebu tuma request.
We,
Okay.
ndi habari.
Nimemtumia. Poa. How are you?
I'm fine. Yani after what we did yesterday tunaitwa wachawi. Sijui ati we should not awaken.
The dead. The dead will be awakened. Haya, habari yako? Ebu
Aya, fungua kamera.
Nzuri.
habari, unaendeleaje?
Ni aje? I'm good.
Poa. Ni nani anaongea?
Dead spirit.
Ken.
Eh, ni Ken.
Fungua kamera.
Ken.
Eh, Ken, fungua kamera.
Nimefungua. Ta.
Haiko open.
Oh, okay.
Yeah.
Umeniona?
We ni Ken nani?
Ken Le Grand Otieno.
Oh, sema.
Fungua kamera.
Nani host ako wapi amtumie kamera?
Unaniget?
Nimekutumia kamera.
Alafu I'm
Kwaje?
Yeah.
sorry to interrupt. Nani Ken, tafadhali toka kwa kelele.
Tuko poa, unasemaje?
Tena
Oh, haya ndio huyo. Na uko kwa kelele but unatusikia?
nakusikia.
Haya, tuambie. Unasemaje?
Mi am good. Si vile jana nilikuwa nimewambia kuhusu dem na mambo naye ikaenda mbaya, unajua. And the only problem is alinimess tu manze. And then anafanya vitu mingi hadi alinimess hadi mapassport documents zangu sijui alikimbia nazo anaenda nazo wapi eh? Sasa nirudishie tu seriously.
Nani alikimbia na document zako? Nani? Nani?
Si Recho
Oh. Mlikutana, hebu tuambie story vile mlitokea wapi? Mlikutana na Rachel wapi?
siliambia jana nilikutana na Recho kwa matanga ya mama yangu, that was 206 eh?
206.
Kwa mazishi ya madhangu. By then nilikuwa nimetoka France
Okay.
job, eh? And then nilikuwa nimeza na dem fulani, nilikuwa na mtoi dem anaitwa Joy. And then okay, by then Recho hata hakuwa anataka mambo ya mtoi, but haikuwa na shughuli, sikutaka mambo mob juu nilipenda Recho na tukakaa naye for 7.5 years. Nilimtoa Kariobangi kwa jamaa anaitwa Steve.
Oh.
Na huyo jamaa alikuja kwa mkora, sijui aliibiwa juu ya pressure ya Recho. Lakini ni Mungu alinisaidia mimi nilitoboa. But mimi nilipambana tu na yeye, but she fucked my life.
How did she fuck your life?
Nilikuwa na dem alikuwa aitwa Nika Muitaliano, nilikutana naye nikiwa majuu na Recho alinitoa kwake, na Recho akamake sure ameharibu mpaka madam mtoi wangu ule nimeza naye. But something funny, unaniget?
Tunakupatia time ya kuongea, hatutaki kukuinterrupt.
Kitu iliniuma tu sana, inaniuma mpaka saa hii. Kwa Kijaluo kuna kitu inaitwa aiye. Hiyo ndio nilipeleka kwa familia yao
Oh.
ya kuonesha mama yake na familia yao, nimechukua mtoto wenyu, chukueni hii pesa, na nikawapatia ilikuwa 140.
Oh, 140,000.
Ya kuonesha nimechukua mtoto wenyu
Ukapeleka iye wapi?
before
Nitera iye kani?
Kano. Hata unajua, let me say this, sikuwa kusema
Tema.
Buda Recho
Ehe.
si baba yake real. Alikuja mother yake alikuja na yeye. And that's why I had to take Recho niishi naye kwa sababu unajua walikuwa wanabishana nao mzae. And then the mother, hello,
Yes, nakusikia mimi.
the mother, she's a second wife. Sawa sawa.
Mama ya Rachel ni second wife.
That's why, yeah, that is what I came to realize later. But walikuwa wananificha. Yes. And then when nilikuwa nakupeleka hiyo aye kwa kina Rachel, wakani convince, hawakunipeleka kwa kina mzee ni Migori.
Ehe.
You get my point?
Kwa kina baba ya Rachel mwenye amemzaa alioa mamake.
Eh.
Oh, ni Migori.
Mali kunaitwa Sondu.
Sondu.
Eh.
Na Sondu na Migori.
Nishaenda hapo
Ebu ngoja kidogo.
na
Ngoja kidogo. Unasema kwa kina baba ya Rachel ni Sondu.
nilienda huko, nilienda once, eh? But tulienda matanga fulani, sawa sawa. But tukienda matanga, they didn't want to tell me that huku ndio home nini vitu kama hiyo because
Oh, wewe ulikuwa unapelekwa tu matanga. Uliambiwa kuna matanga.
tukaenda cha kucheka. So hawa watu nikipeleka aiye kwa kina Rachel, hawakutaka nipeleke huko Migori because the mother came with Rachel. And then hello,
Yeah, tunakusikia we ongea tu.
Kuna bro yake fulani anaitwa Oscar, kuna sister yake nilikuwa na hata nilimsomesha anaitwa Cynthia.
Oh, brother ya Ehe.
Yes, so they were three. There are three of them. So hata nilichukua dem alikuwa anasoma huko nini Kano huko shule.
Okay.
Hata alikuwa anaishi kwa nyumba yangu.
Lakini kitu inanishangaza, hebu nikuulize. We uko na picha yoyote ya kuonesha ulikuwa una hata mlipiga na Rachel popote?
Guess what?
I can't guess. Guess me.
That is what I'm trying to do because sijui kama juu huyu alikuwa na pin zangu zote. Sasa ndio nimejaribu kuziangalia, I'll send you na then niko nazo juu unajua nimepoteza simu.
So uko nazo zote sahi?
Nasema
Uko na any picture sahi? Any?
nataka kuangalia kwa Google kutumia sahi sahi tu.
No.
Nimepiga naye picha nikipeleka hiyo aiye kwetu, amebeba chakula akisaidia nini wetu wa mawageni na nikiwa naye kwa game za Gor Mahia.
Sasa unaweza kuzituma saa hii because unajua sitaki tuongelelee Rachel kama hujatuma hizo vitu. Hatuwezi jua kama unasema ukweli, unaelewa?
Sasa nikuulize,
Eh, niulize.
mimi unajua hata sina mambo na yeye.
Mi hakuna shida, hata si hatuna mambo na yeye. Ni vile tu hatutaki udiscuss Rachel kama
She messed my life and
yeah, but it's okay. Listen, naona we just need you to send us evidence of you being involved with Rachel. Hiyo tu.
I know
Hatujakataa vitu zenye amekufanyia. We just need to know ya kwamba ulikuwa na relationship na Rachel, hiyo tu, because hatutaki kukaa hapa kwa live na hatuko sure about what we are saying, unaelewa?
you're right. It is true.
So unafikiria unaweza tuma hiyo evidence sahi?
Hata saa hii hiyo ndio shughuli nafanya, nimezitafuta sasa, sijui kama amehack na my account, but wacha niziangalie nikutumie.
Okay, utatuma wapi?
There are some pictures mbili nimepiga naye tukiwa game ya Gor Mahia usiku Nyayo Stadium.
Okay.
Ya pili nikiwa ushago kwa nimepeleka kupeleka hiyo aiye.
Aya, sawa, nimekufollow na unitumie namba utume hizo picha, sawa?
And then you know, guess what?
Guess what?
Hello?
Yes, guess what?
Okay. Unajua nilikuwa simu yangu hadi nilisave nikatoa kutoka kwa Google, kwa nini nikaweka kwa simu yangu. Juu sasa natumia tulituli juu nilibia simu. Sawa sawa. Sasa natumia tulituli and I'm going to confirm with the what do you call it, photos, and then I send you.
Aya. Okay, how long will it take you?
To, I don't know, but I just make sure that I si itabidi niende kwa unajua sasa natumia tulituli tena natumia simu ya kazini yangu.
Itakutake how long? Hakuna shida, ndio nakuuliza unafikiria itatake how long?
Not sure, but it take long. It take long.
Like how long? Just say.
10 minutes
10 minutes. Haya basi rudi after nikupatie namba.
yako.
Nikupatie namba ya kutuma hiyo nakupatia namba ya kutuma mapicha.
Yeah? So and then I'll send to my kuzo.
Yeah, 10 minutes. Alafu utapanda juu after 10 minutes.
Alafu
Okay, hebu
tuliacha kama huyu msee amesema ako na some
nipe namba yako basi.
Namba nakutumia kwa inbox.
photos.
Nakutumia kwa inbox.
Inbox gani?
Hii hapa, hii account yenye hii Shilishala, si unifollow, follow hii account.
Oh, hii account. Sawa sawa, Junior kazini yangu.
Natuma namba yangu kwa hii account ya kazini yako, alafu unifollow. Naituma na hii backup account inaitwa Diana Rose.
Yes, sawa sawa. Haina shida, thanks.
Ulirudishiwa ng'ombe?
Amenitumia namba fulani.
Ulirudishiwa ng'ombe Shilishala? Oh, ameshuka. Oh God.
Alafu Black Forest si jana alisema ako na hizo picha in hard copy zingine that he was going to bring them.
Wacheni niwaambie, let me tell you something. Unakumbuka the first time alikuja hapa tukiwa na JB? Unakumbuka wa mama akimwambia umeingia TikTok utatajirika.
Ah, wacha nicheke.
Yeah.
That is the reason why.
Alafu Black Forest, mbona yeye anajileta? Like mbona yeye anajileta?
Sasa si aliambiwa huyu mama mwenye hii simu ni mama.
Ona Black Forest.
Ni yeye alikuja akatuambia alishinda hapa comment section. Niko na bwana ya Recho hapa, niko na bwana ya Recho hapa. So tukashindwa huyu bwana ya Recho, tukampandisha. Huyu mama akasema niko na bwana ya Recho hapa wa kitambo. Udaku zetu tukamwambia fungua kamera. Ndiye akakuja. Sasa kule nyuma wamama wakiangalia huyu anaongea na nani, wakamwambia umeingia TikTok utatajirika, huko ndiko kuna pesa. Sasa ndio maana unaona anarukaruka hivi platform.
Like okay, hiyo siku
The only problem I have with him, Viet, ngoja dakika tu moja.
akipanda hapo.
The only problem I have with him ni kusema like where they met na hiyo where they met. Juu anasema mara walimeet Sondu, mara wakameet sijui wapi.
Anasema Sondu ni wapi? Si Sondu amesema ni kwenye alipelekwa babu.
Anasema ati Sondu ndio nani anatoka tena wakaenda kulipa mahari Migori, ati babake anatoka Migori. So listen, for me I believe so much in talking about someone with evidence, unaelewa?
Yeah, true. Juu aja amestumble sana.
Mimi hata nikiwa eti nina kuchimba ama na kufanya chochote, I believe in evidence. Mimi sitakangi story za zenye hazi make sense. Nataka kama imetoka kwa 1 inaenda kwa 2, inaenda kwa 3, inaenda kwa 4, inaenda kwa 5. Sitaki kutoka kwa 1 naenda kwa 10, 6, 5, 3, 2, 1. Things that don't add up. Like for me, by the way, I'm saying this very clearly. I am not, sina hate hiyo hate ya ujinga. Ile hate niko nayo na Recho si ya ujinga. Niko na uchungu na yeye kwa sababu ameamua kuguza watoto wangu na mume wangu. Sina hatred ya ujinga yenye itafanya sifikiri. Natumia akili yangu. Sawa, my head is still straight.
And my head is still working. So I want to, if I'm bringing something here, I must verify it. I must know it is true. I must know ni kitu yenye inafanya, yani ina make sense. Si eti nakimbilia tu kitu juu watu wamepanda kwa platform ati kuja kusema no. Hata na hii nini yangu, hii BP yangu bado lazima nitumie akili. Sawa? Tumeelewana? So mi nitangoja, nimewatumia namba, naona wananijibu wakituma mapicha. Uzuri ya simu yangu itanionyesha kama picha ni real na itanionyesha mpaka tarehe za picha, the days when nini picha zilipigwa lini. That's how it works. For mimi, I'm not a platform that is interested in nini inaitwaje, jaba stories. I believe in the truth. So kama ameleta picha, that is why you give people an opportunity. Unapatia mtu opportunity, anaenda analeta. Akishaleta unakagua, because ukweli mtu anaweza kuwa eti either anadanganya ama anasema ukweli.
Yeah.
Those are just two reasons, two things. You are either lying or you are saying the truth, si ndio? There is no other thing ati uko hapo katikati ati mara oh, maybe or not. Unaona? Jefa Mario, na tuna maisha. Hatuna maisha na tena umekuja pali tuko. Hauna aibu wewe. Unakuja mahali watu hawana maisha wako, we ndio umekosa kazi. So tutangoja na akaye akijua kama anadanganya, tutaweka hiyo kibogoyo yake hapa, tutamchamba because we also don't want people wasting our time. Tuko busy na mpango ya matanga, hatutaki watu wenye wanatudanganya na kutuwestia time. Kama amekuja kutudanganya, anatuwestia time. Ile time yenye tungetafuta mama wa mboga atukatie sukuma, atayarishe matanga inakuja. So tungetafuta mtu atununulie ng'ombe huko, tunaenda kutengeneza kwa matanga, alafu ati anakuja hapa kutuwestia time? Hapana. So yeye akileta mchezo eti anakuja kutusumbua hapa na vitu zenye inatuwestia, na mnajua vizuri sisi ni wagonjwa. Wagonjwa should be not wasted for their time even at all. So hatutaki, distraction cannot be allowed. Sawa. Diana, tafuta stepsisters wake. Niliona stepsisters wa Recho vile alikuwa ananitusi eti mimi ni mnono. Madada zake ni wazito kama tu Yokozuna kama mimi. Au nilishapata picha zao nani, nitawaweka wote. Familia tunachamba moja one by one. Kutakuwa na siku ya mama, siku ya mababa, siku ya bandugu. Hivyo ndo vile tunafanya tukielekea ile siku kubwa ya matanga. One by one. Hatu waste time guys. Hivyo ndo vile tutaenda. Na kuna dada ya Recho mwingine pia mwenye ako na shida ya nini, inaitwaje? Ni kama alikuwa anafaa kuwa na cerebral palsy lakini haiku nini yote. So anaongea kama nini? Anaongea na ako na nini kama dada ya nani? Kama bwana ya Fatuma Mchafu. Bwana ya Ombewa. Ule bwana ya Ombewa, unajua bwana Ombewa anatoanga mboro yake kwa soko. Anajikunanga makende kwa soko, yani mbele ya watu hivi. So kuna dada ya Dani, dada ya Recho pia ako hivyo. So tutawaleta hapa. Hiyo naye nilishapata. Nani, asante kwa kunikumbusha. Tunaendea kila mtu, hakuna mtu mwenye anawachwa. Haya, simu unmute. Hebu nani anasema sito ati some of us are fasting. Guy, na fasting yako inanihusu aje?
Hi everyone. Di mambo.
Sasa mambo.
Poa sana. Poa.
Mumejua jana usiku nilituma mtu Mbotela akapata Sema.
Kadoshle.
Sema Glado, how are you? Umeamkaje?
Hi, I'm good. Kadoshle and the rest. Uko poa?
Let me tell you guys, I pass through Botera every day and I'm shocked that news zimefika Bote.
Niko poa sana. Yeah.
Guys, mi leo nimesikiza story huko Bote nimeshtuka.
Wacha tu mute utupe story.
Guy, you guys.
Wacha ni mute utupe story ehe.
The majirani from Bote are asking like, why are you TikTok holding another burial for Otuoma? And the mom is emotional.
Oh, they don't know why.
She is emotional, guys.
They don't know why.
Watu huko wanashangaa what is happening, you guys are holding another burial.
Oh, wacha waone
Guy, mi unajua nimesikia mpaka story hapa nini DC kwa stage watu wakiongea, mnajua ule nani wanamuita Roni, kuna jina wanamuita muite Otuoma, wanamuita Roni, sijui Roni.
wapi?
Where? I didn't know imeenda that far aki.
So wanasema nini?
Wanauliza kwani kuna burial ingine ya Roni na burial iliisha because the mom was shouting kwa nini kwa ploti akisema ameanza kuletewa stories of what is going on on TikTok that kuna burial ingine ya mtoto wake. At why is Rachel bringing all this?
Ajipange na nguo nyeusi.
Even people were asking for their account. Nilikuwa naona watu stage wakiulizia account. Who is this? Hebu tuonyesheni account ya huyo bibi ya Roni. Unajua makanga wengi wenye unaona nani di unaona hawa watu wenye wasimama kwa stage wanajaza gari na 20 bob, 20, 10 bob, wakijaza gari wanalipa 10 bob, 20 bob. Majamaa fulani huko wamejaza kwa stage au na watu wa boda zingine za kwanga zimejipanga hapo nini opposite Makadara Rukut, au ndio walikuwa wanaongea and ilibidi nidile kidogo nisikize sikize udaku and I'm shocked how this news zimeenda that far. Mi nimeshtuka.
The news will go far because unakumbuka mimi bwana yangu ni takataka na bwana ya Recho ni nini alijulikana.
Where?
Koma. News lazima ispread glado. Na posters hazijatoka.
Nimesikia huko DC stage guys, opposite Makadara. Hata sahii mwende mpatao majamaa mwaulize what is going on, they will tell you that kuna another burial ya Roni from TikTok. They're asking kwani why kuna burial mara mbili. They were asking themselves those questions. Hata wenye wana account wanasema, hebu mkiona hizo lives you log us in we see. They are shocked.
Matanga inakuja, matanga iko, tutazika Otuoma fresh vizuri.
My God, I didn't know it ended that guys.
I have another question.
Yeah, ask
I've heard, I think I missed that live or something of, I don't know if it is true. It is said that mchanga iliendewa, then I heard someone say you said ukweli ulitumana mchanga. Is that true?
Yeah, mchanga ilichukuliwa kwa matanga ya nani jana, juzi usiku kwa matanga ya Otuoma. Yeah, siwezi kufanya tambiko na watu wa kwetu because watu wa kwetu nikiwaamsha lazima wachukue mtanga kwa kaburi ya Otuoma ndio wafikishe kwetu nyumbani pali mamangu amezikwa, ndio mamangu amke. Hivyo ndo vile inafanywa. So mimi wakishachukua watu wa kwetu wakishachukua mchanga ndio tunaongea kimchanga. Nafu mimi nachukua mchanga hapa tunaweka pamoja. Hiyo ndio maana sanduku ya Otuoma itasimama na ya mwanangu itasimama pamoja. Huwezi ukafanya hivyo kama mchanga haijachukuliwa. Ama anataka nimuoneshe mapicha. Tulifika Recho, mimi nilikuwa kwa matanga ya bwana yako juzi usiku. Yes, nilichukua mchanga na ni mchanga inachukuliwa usiku wa manane watu wakilala. Hivyo ndo vile inafanyika na haufai kuonekana na mtu yoyote. Haufai kuonekana na mtu yoyote. Hivyo ndo vile iko. Unachukua, unaweza chukua hata kitambaa. Unaona pali kichwa yake ime nini? Kichwa chake kimeangalia hivi vile alizikwa. Unachukua kitambaa, unapanguza juu ya kaburi. Inatoa hiyo vumbi. Tena unachukua ya mguu. Hivyo. Basi hiyo mchanga ndo tunatumia. Hivyo ndo vile tuko sisi. Hivyo ndo vile tunatumia.
Ona Kadoshile, anyone who can be able to access watu wenye wako Mbotela ama mwenye ako around Mbotela, ask and you'll get the answers that those guys are shocked. They know the habari is there.
Why are they shocked?
Go and ask.
Wasifikiria you guys don't think I'm lying. I don't lie. Mi nilikuwa kwa stage nasikiza story.
No, I'm just saying why are they shocked? Kwa nini wako shocked?
Unajua
Si waulize Rachel, si huyo ndo bibi yao.
like mbona bari ingine inaholdiwa ya nini? You guys ask those people from Boten. The news is there, guys.
Hiyo
I can.
lazima nifanye kwa sababu nina
Mimi nimeshangaa kusikia kwa stage.
Oh, okay. Abie tulikuwa unaongea.
We
Abie sema
Another thing, my inbox is full and
planet. Ati sasa tufanyaje?
my inbox is full and someone approached me through, yani, sister ya Otuoma. Someone claimed ametuma watu wa kina Otuoma wana specifically huyo Mildred that would want to talk to you and kama hii maneno inaweza tulia for the sake of their mother. So this is my question. If tuseme kama if mama ya Otuoma anaweza kukurequest uachane na hizi vitu because zina involve kijana yake, are you ready to step down?
Kwa sababu mimi nilioleka na mawe. Ule wangu sio kijana wa mtu. Ule si mtoto wa mtu. Ule si mtoto wa mtu. Wacha niulize, bwana yangu si mtoto wa mtu? Mume wangu si mtoto wa mtu? I'm just asking because this idea, this is ridiculous, guys. Ati wanani request kwa sababu huyo ni mama. Okay, I'm asking you guys. Today my son ako kwa hospitali and today is my husband's anniversary. Today was the day my husband was buried, guys, 4 years ago. And Rachel Otuoma has sent my child into a mental hospital. Now you want me to negotiate with such a person? You guys, do you know how Rachel Otuoma is wicked? My children were trolled on Facebook by Githaiga, and then Rachel came to open a live to clap for Githaiga, kumcongratulate kwa kazi mzuri yenye amefanya. Eh? Kumwambia wonderful, you've done well. Guys, do you know how my child ame struggle tangu Bosskhan troll mtoto wangu? Mumejua vile watoto wangu wame struggle, especially my son ame struggle na mental health yake after Bosskhan. And my son is the youngest. And my son ndio mwenye alikuwa hit even more na kifo ya baba yake. So every time my husband's anniversary is coming up, my son is usually not in a good place mentally. And then my son finds a photo of his father on Facebook. Eh?
Can I ask the next question?
He, uliza.
If okay, I'm just asking questions kulingana na venye nimetembea TikTok and what I've heard. If Rachel decides to make peace today, now Rachel herself wants you to make peace with her, are you ready?
Eh? Atiki?
If Rachel comes up today, she wants you guys to make peace. Are you ready?
Ati nini? Eh? Ati?
I love comment ya Aluoch leo. Aluoch amesema the young ones are real fragile. I remember my youngest bro couldn't take my parents' death. Me, I have a question and I am not trying si tetei Diana ama Rachel. We all know that Diana amekuwa akitukanwa na kifo ya bwana yake kwa hii platform. When Rachel stood on her platform na akaongea kuhusu bwana ya Diana na ende atafute kaburi, mbona watu hawakupanda hapo kumwambia that was wrong? And it is the same month that Diana opened na akafanya tribute ya bwana yake. Mbona hamkuenda huko kwenda kumwambia wachana na hiyo story, bwana yake alikufa? And she's also human na ako na feelings zake, and we all know ile journey amepitia in terms of kifo ya bwana yake. Why are we having double standards?
Ama Diana is not supposed to feel it. Diana is not supposed to act or anything. And because Rachel was very sane, akisema uliona venye nilizika bwana yangu, wewe ulizika wako kama chokora kwa internet. Hata ujui bwana yake kaburi. Why didn't you guys go up mwende mumwambie that is wrong, this is what happened and everything? Why didn't you do that? All the questions and everything yenye mnasema, why didn't you go and ask Rachel or tell Rachel that? When the damage is caused, that's when sasa whoever that is, sasa juu anajipigania, now Diana is bad.
You know,
Wacha tukue tu reasonable.
Black Forest.
I have a question, Black Forest.
Black Forest.
No, let us be reasonable.
One minute. I'm
I have a question
And you
not nataka kuomba.
to V8.
see, no, let me finish.
Just kidogo tu.
Let me finish. I'll let you guys talk.
Kindly give me a chance. I have a question to V8.
No, let me finish, then you'll ask a princess.
V8. All right, all right.
Plus hii ilikuwa vita ya Diana na Rachel. Ilikuwa vita za wajane. You support where you can and you can't assist on the fight. Where did the Githaiga came in and what did the kids do? Because he also insulted the kids very bad. Nani watoto wamegrow wako social media. So hao watoto pia ni wa kuokotwa huko kwa miti. Si watu.
Mpaka wacha nitawachezea recording kijana yangu akisema huyu mtu atakuja kumbaka.
No?
Githaiga alisema atakuja kubaka mtoto wangu.
Imagine. Unajua Githaiga alisema tu huyo kijana hata hana matako anaweza kula.
Alisema atabaka mtoto wangu.
Huh? So au si watoto, wacheni tu reason tu kama watu wazima. There are some things hata mkikaa chini kunini ni sawa. Diana is kenye mnaona anafanya extreme and we all know who is Diana, but yeah, hafai kufeel. So Rachel now is the victim because the husband is freshly buried. Why would you involve kids? And of course she knew where the trolling will end. And now she's quiet because things have escalated and the people who are fueling are no longer there. Let us be real.
Okay.
Huh?
Okay. I want you people to listen. Sikuwa nimemalizana na Diana.
So whoever, no, V8, whoever that is sending you those questions is not supposed to even send you because you know where the truth lies.
Listen, listen, Black Forest.
Think
No, you
Listen, give me,
anaongea tu.
know where the truth lies.
allow me to make a foundation, Black Forest.
I think she's just talking, so wacha tu aongee.
You know me, I'm not done. I am not done. Allow me to finish.
Okay. Okay, finish.
These are my reasons. Mimi nimepanda, nyinyi hata mjatetea Diana kwa hii kesi, hata yeye mwenyewe anajua. Hata comment section wanajua mimi nimekuwa mpaka kwa ma platform.
V8 umemeza dawa.
You wait me to make a foundation of what I'm asking. Listen to me. These are my I'm asking these questions.
V8 hajameza dawa.
Listen, I talk. Listen, I talk. These are my reasons as why I'm asking these questions. I've been around and I really wanted people to know the impact of the extent of what this issue, the extent of the pain that Rachel has caused, right? I just want people to see the comment section. Wakati nilikuwa nauliza hiyo maswali, it is not only about Diana this time round. Sijui kama mnanipata. It's not about Diana only. I've met so many clips, people who have BP talking. The women who have commented, hiyo kitu ya BP imewa affect. It has caused pain to so many people.
Thank you, Jeeps.
Leave along the BP thing. Let me now come to kids. I have met clips zenye watu wenye huwezi ukaamini, wamama wenye wamama wakubwa, but they're not happy about this thing. Now I'm asking, kwa sababu this TikTok tumezoea Diana ni mbaya and most of the times Diana ukuwa kila mtu anamrushia maneno hata wakati she's right. But right now we have a kid involved na amelazwa. Carol, hebu moderator ni blockie nani Carol. Right now we have a kid na amelazwa. And as I said, this thing is taking another turn. The reasons as to why this thing is taking this turn. There are people who feel hii ni chai. And this one I'll address it directly to Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, this is not tea. I have written it somewhere and somewhat kuna watu ambao wamenitusi, wameingia kwa inbox yangu wamenitusi. I am saying this. If you have brains and if you've listened to me since I started talking in the morning, Lady Jacqueline, this is not tea. This is not about court. People are going to niandike mwenye ameandika stop, enda.
So many people are going to get hurt in this issue. So as much as people think this is tea, this is not tea. Mmesikia venye Diana anajibu maswali nikimjibu, nikimuuliza. Diana is hurt. She's hurt. As much as people think, I've heard someone say, ni mtu mwenye ako na sauti sana kwa hii TikTok akisema, akiita watoto wa mwingine bastard just because Diana is retaliating. Kwani watu wa Diana si familia? Watoto wa Diana si familia? Mnasema it is enough. It is enough. Familia ya Rachel is hurting. Kwani watu wengine hawa watu watoto hawana familia? Hao wana hata bado hawaja get hurt vizuri. Already Diana's son is in the hospital. You know, mimi I expected yesterday morning after we woke up na tukapata picha za watoto zimesambazwa, nili expect watu ambao wako na sauti kwa hii mtandao because they knew Rachel started this war. Na hata wengi wengine wao walikuwa baadhi ya watu ambao walikuwa kwa hiyo platform wakiasha moto wakisema Rachel charaza. I expected them wafungue lives venye wanafunguanga, waseme no, no, enough is enough. What did TikTokers do? They went to Lady J's platform, right? That is the moment yenye nilisikia ikisemekana mtoto wa Diana atalalwa. That is the moment nilisikia wamama wenye kwa hii platform ni wachawi. That is the moment you guys went ahead kuanza kutafuta picha za wengine wetu.
Imagine.
The double standards on this platform. And I am telling you, unaona hii kesi ya round hii is a lesson on this TikTok. When something is wrong, itakuwa wrong.
Thank you, Aluoch. One thing you don't touch is children and the elderly. Mm? I wish hata Diana amezoea kuchambwa and that is okay with her and nobody is trying ati kutetea Diana, but when it comes to the kids, there is life after this platform and we also need to be reasonable. Mm? Anyway, na mwenye ameandika hapo ati tuna fight na V8, tunaenda kahawa after this, tusimeze dawa. Sema princess.
Hizi ni watu ambao hata fight, by the way. That one we are giving you a promise. Ah, Aluoch, hi.
Mimi swali yangu ilikuwa ninauliza hao watu ambao wanasema Dana amake peace, amake nani Rachel akuja kwa Dana muombe msamaha.
I see you.
Swali yangu ni ya kwamba Diana amekuwa akibuliwa kwa hii platform for so long, so long. Hakuna siku yenye Diana ashai respond ama kufanyia mtu ama kujibishana na mtu. She always keep quiet. Lakini sasa imefika to the extent mtu anakutroll mpaka anasema we hujui mahali penye bwanako alizikwa, which she doesn't.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.